Na mtazamaji, madaktari mjini Nakuru waliungana na wenzao kutoka kaunti ya Meru kuandamana katika mgomo wa wao ambao umeingia siku ya 13 leo hii. Haya yanajiri wakati kikao cha mazungumzo kati ya washikadau husika kuendelea leo mjini hapa jijini Nairobi, ambapo waliahidi kutoa ripoti ya makubaliano yao hapo kesho. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatupa taarifa hiyo tena kwa kina wake.
Utendakazi ulitatizika kwa muda katika sehemu tofauti mjini Nakuru kufuatia maandamano ya madaktari yaliyokuwa yakiendelea. Madaktari hao waliandamana kutoka hospitali ya Nakuru Annex kuelekea afisi ya gavana, kisha bunge la kaunti na kutamatika katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
To ensure that the issues on the table are solved as quick as possible.
Lengo kuu la maandamano haya ambayo yamelemaza utendakazi katika hospitali za umma ni kutaka serikali kuajiri madaktari wasaidizi na kutekeleza makubaliano ya mishahara ya mwaka wa 2017.
Policy is there, the period that they should stay out is there, the amount of money they need to be paid is there, and these are not any other intern.
Hali sawia na hiyo iliendelea kwenye kaunti tofauti ikiwemo kaunti ya Meru ambayo maandamano yalishemeni na kutatiza shughuli hospitalini.
Serikali imethubutu kupunguza pesa ya daktari ambaye anaitwa intern by 91%.
Wakati huo huo, shirika la madaktari wa uzazi nchini wamekosoa tishio la Gavana Johnson Sakaja la kuwafuta kazi madaktari wanaoandamana.
Vitisho haviwezi kusaidia mtu yeyote, na ikiwa wanatishia kwamba wanaweza kuleta madaktari wengine, tunauliza madaktari kutoka nchi gani? Sisi hatuna madaktari wa kutosha, na kweli nchi zingine hazina madaktari pia wa kutosha.
Hapo kesho madaktari kutoka kaunti za Eldoret, Kisumu na Migori watafanya maandamano wakijiunga na mgomo huu unapoingia siku ya 14. Ruth Sarmoi, NTV kutoka kaunti ya Nakuru.